Yeah, it's okay. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotrend mitandaoni. Utanipata kwa jina moja tu la Mafumu Online TV. Ukisearch YouTube ni chapu na kwa haraka yani. Pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu yani Mafumu Digala. Ukinifollow kule utakuwa umetisha ile mbaya, ile kinyama nyama, ile kinyamwezi. Na leo nimeona si mbaya kama shabiki yangu wa nguvu na mimi kama mdau wako wa nguvu na kuletea update kali kila siku. Nimeona ni kusogezei hapa mkononi mwako ipate kiganjani mwako kirahisi sana. Yeah, ni habari kuhusiana na Sir Nature au Juma Nature. Tunamfahamu ni msanii wa Bongo Flava aliyetamba kipindi hicho na Tatu Bila. Na kama tunavyojua, yani nataka nielezee kiufupi historia ya msanii Sir Nature au Juma Nature. Juma Kasimu Ali maarufu kama Sir Nature alizaliwa mwaka 1980 katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam na kupata elimu ya msingi katika shule ya Kurasini. Maisha yake ya shule ya msingi yalitawaliwa na soka, na kwa kuwa alikuwa mchezaji mahiri sana wa soka katika timu nyingi za mitaani maarufu kama cha Ndimu. Aliaminia kuwa kipaji cha soka ndicho kingemtoa maishani na ndiyo ilikuwa ni kama fani yake haswa. Kutokana na ugumu wa maisha ya uswahilini, alisoma kwa shida sana elimu yake ya msingi na yani kubahatika kumaliza japo kwa misuko misuko ya mambo mengi. Na kutokana na elimu ya miaka ya 80 na mwanzoni mwa 90 kuwa ngumu sana na kutokuwa na uwezo wa kifedha, alifeli darasa la 7. Hakufanikiwa kuendelea na shule ya sekondari. Elimu ya kibongo bila kuwa na mpango mbadala wa masomo ya ziada tuition ni vigumu kufaulu, na tunaelewa wengi wenzangu waliokuwa na uwezo walisonga mbele, mimi nikaishia hapo, alisema Sir Nature. Yeah, kutokana na familia yake kutokuwa na uwezo wa kumsomesha binafsi, alikuwa na moyo wa kusoma na aliazimia kufanya kila analoweza ili ajiunge na sekondari mwaka unaofuata, ikiwa ni pamoja na kuzunguka majalalani kusaka vyuma chakavu. Baada ya kusota nyumbani kwa mwaka mmoja baada ya kumaliza elimu ya msingi, nilikuwa nikiishi uswahilini. Biashara ya kwanza wakati ule kwa watoto kama mimi nilikuwa na okota vyuma na makopo naenda kuuza yani kupima gramu. Yeah, ni maisha Sir Nature akizungumzia maisha yake kwa kiufupi. Yeah, ni yani watu wengi ambao wanafanikiwa waga wanatoka mbali, na yani ndio maana nakwambia usikate tamaa mapema, usigive up, na katika siku zote unachofanya fanya kweli, usifanye kwa kugusa. Na kama usiingie mguu nusu au yani ingiza mguu wote kwamba unafanya kweli, umeaminia. Yeah, kama mtu wangu wa nguvu. Na Diamond Platnumz alisikia hii historia ya Sir Nature, alikuwa na maneno mengi ya kuongea, but alisema tu ni yani kwa alithibitisha kuwa na yeye ndiko alikotoka, kwa amshangai sana Sir Nature. Ni maisha ya uvumilivu sana tu, tuwe wavumilivu katika maisha, tusitegemee ukiomba hapo hapo utajibiwa. Ni karne kidogo kuwa mvumilivu, na kadi changamoto zinavyozidi kuwa nyingi, basi ujue mafanikio.